Hizi ndizo sehemu sita hatari zaidi duniani zilizopigiwa marufuku kwa binadamu kutembelea. Karibu kwenye chaneli yetu ya Storytime Swahili. Leo tunakwenda kugundua maeneo sita hatari zaidi duniani, maeneo ambayo hakuna binadamu anayepaswa kuthubutu kuyakanyaga.
All right, get these snakes off the plane.
Namba sita inashikiliwa na Snake Island iliyopo Brazil. Umbali wa maili 93 kutoka Sao Paulo, kuna kisiwa kinachochukuliwa kuwa moja ya maeneo hatari zaidi duniani. Kisiwa hiki kinachojulikana kama Ilha da Queimada Grande hakiruhusiwi kukanyagwa na binadamu, kilichojaa nyoka aina ya Golden Lancehead wenye sumu kali sana. Hakuna sehemu salama kisiwani humo. Wakazi wa mwisho waliishi huko miaka ya 1920. Inasemekana mvuvi aliyesogea karibu na ufukwe wa kisiwa hicho alipatikana siku chache baadaye ndani ya mashua yake akiwa amekufa katika dimbwi la damu yake mwenyewe. Namba tano inashikiliwa na Sinabung Volcanic au unaweza ukaita volkano ya Sinabung.
No, no, no! It's sliding! It's sliding!
Katika mlima wa Mount Sinabung ni moja ya maeneo hatari zaidi duniani. Mnamo mwaka 2010, baada ya miaka 4 ya kulala kwa volkano, ulilipuka na kurusha gesi pamoja na uji wa moto, majivu na mawe, na ikapelekea maelfu ya wakazi waliathirika na zaidi ya watu 15 walifariki. Volkano hii ipo katika kiwango cha tahadhari ya juu, level 4, na hairuhusiwi kupandwa. Na mwaka 2019 mlipuko mwingine ulitokea tena ukiwa mkubwa zaidi ya mara 10 ya ule wa mwanzo na kurusha mawe ya moto hadi futi 2300, ni sawa na umbali wa kutoka Dar kwenda Zanzibar, ambapo ulipelekea madhara zaidi na kufunika vijiji kwa kifusi cha moto. Namba 4 inashikiliwa na Bermuda Triangle au unaweza ukaita bahari ya Shetani.
Can we estimate how many ships and airplanes were lost in the Bermuda Triangle? Have their disappearances resulted from human error or weather phenomena? Let's try to find out.
Moja ya eneo maarufu duniani ni Bermuda Triangle. Eneo hili liko kati ya Miami, Bermuda na Puerto Rico. Inajulikana kwa mikasa yake inayoaminisha watu kuwa sehemu hiyo ni kama makazi ya shetani ambaye humeza vitu vyote vinavyokatiza eneo hilo, kama meli, ndege na watu, ambapo liripotiwa kutoweka kwa meli na ndege bila alama yoyote. Bahari hii huwa na mikasa ya kutisha na ubaya wa hali ya hewa pamoja na mawimbi makubwa ya futi 225 na zaidi, yakiwa na vimbunga vya ghafla na hata sauti za ajabu zisizo za kawaida. Hata hivyo, hali ya hewa isiyotabirika ndiyo sababu kuu inayoshukiwa. Namba tatu inashikiliwa na Ziwa Natron nchini Tanzania. Ziwa Natron ni ziwa hatari sana ambalo maji yake huchemka yenyewe kiasi kwamba hufananishwa na maji yanayotumika kunyonyolea kuku manyoya wakati wa kumwandaa.
Wow, this is hot.
Yeah, is it that hot?
Yana kiwango kikubwa cha alkali na yanaweza kufikia joto la juu zaidi, ambayo husababisha kiumbe yoyote atakayesogelea kutumia maji hayo basi ataungua vibaya sana na huangukia majini, na wakati wa kiangazi mabaki yao hukauka na kuonekana kama mawe au sanamu, ambazo picha zake zinatisha na kuonyesha jinsi mazingira yanavyoweza kuwa hatari. Namba mbili inashikiliwa na Death Valley, California nchini Marekani, au unaweza ukaita bonde la kifo.
Mobil-mobil ini meleleh di pinggir jalan, bukan karena kebakaran, tapi
Death Valley ni moja ya maeneo yenye joto kali zaidi duniani kiasi kwamba mpaka vitu vya plastic vinaanza kuungua, na wanasayansi wanasema joto limewahi kufika nyuzi 134 degree F, ambalo ardhi yake hupata joto kiasi kwamba unaweza kaanga yai bila hata ya moto, na ndiyo sehemu ya chini ya Amerika Kaskazini, futi 282 chini ya usawa wa bahari. Bila maji, mtu anaweza kufa ndani ya masaa 14 tu kutokana na joto kali. Namba moja inashikiliwa na Mount Washington nchini Marekani.
Unafikiri baridi ya asubuhi ya Arusha au Nairobi ni mbaya?
Mount Washington inajulikana kama mlima mdogo hatari zaidi duniani Uliojaa barafu kali inayoweza kugandisha binadamu ndani ya dakika 25 asiyekuwa na mavazi ya kujikinga dhidi ya baridi. Mnamo mwaka 1930, upepo wa maili 221 wenye uwezo wa kugandisha maji yanayotiririka kwa sekunde 20, tuchukulie mfano unamwaga maji chini kutokea ndani ya chupa. Sasa upepo huu una uwezo wa kugandisha hayo maji ndani ya sekunde 20. Yanaganda kama fimbi. Hiyo inamaanisha ni kiasi gani upepo huo ni hatari, na endapo utakukuta binadamu, basi mwili wako unaweza ganda kama jiwe kisha na kupasuka. Wanasayansi wanasema upepo huo ulikuwa na baridi kali hadi negative 40 F, na theluthi nzito hufanya kupanda kuwa hatari sana na kufunika majumba yote. Ulikuwa nasi kipindi chote, tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kuendelea kupata mambo mazuri. The Storytime Swahili.